Mwaka wa 2017, Wizara ya Ardhi ilirekodi zaidi ya kesi 7,000 za kulaghaiwa kwa Wakenya waliokuwa wakitafuta nyumba ama shamba, idadi ambayo imekuwa ikiongezeka kila uchao. Hii leo wadau katika sekta hiyo wamezindua muungano unaoleta pamoja wawekezaji na mawakala katika sekta hiyo ili kuwawezesha kujidhibiti wenyewe na kurejesha imani ya Wakenya.
This will help build a network of reputable real estate companies that the public can trust and rely on.
As we cannot sit on the periphery as our people continue to suffer in the hands of scrupulous dealers.
Ni maajenti tu walio na vyeti vinavyotakikana watakaosajiliwa baada ya rekodi na historia zao za utendakazi kuchunguzwa.
We also know each other, and we know each other as a business because we're in the industry. But the only thing we want to do is come up with a policy framework.
Wadau hawa pia wanaiomba serikali kuhakikisha mradi wa kuweka rekodi za ardhi kwa mfumo wa kidijitali umefufuliwa na unafanya kazi.
The process of you transferring land or acquiring land will require you to fill all the necessary documents.
Mnamo mwezi Machi, mbunge wa Kirinyaga Joseph Gitari alipendekeza wadau katika sekta hii waweke kiwango cha nusu bilioni katika akaunti ya serikali ambazo zitatumika kuwafidia wateja wao endapo kutaibuka ulaghai.
One can raise half a billion, then they defraud the members of the public 10 billion. So that is not the solution. The solution lies with the actors, the stakeholders, to self-regulate.